Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad mattasalat aluyun bin nadhar wa tazakhrafat al-arduna bil matar wa hajja hajjun wa'tamar wa labba wa halaka wa nahar wa tafa bil baiti al-atiqi wa qabbala al-hajar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia twashukuru neema ya Mwenyezi Mungu kutujalia katika masiku haya 10 matukufu zaidi kwa kila jambo. Ni matukufu zaidi katika kuswali, ni matukufu zaidi katika kufunga, ni matukufu zaidi katika kutoa, ni matukufu zaidi katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana wewe angalia utukufu wake, hata ukiona mnyama watakiwa umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona kitu chochote cha dunia useme Allahumma la aisha illa aishul akhira. Hakuna maisha mazuri kama maisha ya akhira. Ni katika masiku unapoona ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo, mtaje Mwenyezi Mungu kwa kuwaona tu. Subhanallah. Ni masiku bora zaidi katika kuamrisha mema, makumi ni bora zaidi katika kukataza mabaya, bora zaidi katika kuunga kizazi, makumi bora zaidi katika kusameheana, makumi bora zaidi katika kuunga kizazi, makumi bora zaidi katika kuwaheshimu wazazi. Yaani wewe hutotaja nyanja yoyote ya kheri ile utakuta masiku haya ni bora zaidi. Cha masikitiko ni kwa mtu alikifunga suna siku nyingine hizi hakuzipatiliza. Na tumewahi kuzungumza wale wanawake ambao Mungu amewajalia wakapata bahati siku hizi wako kwenye hedhi, basi wahimizeni wale ambao hawamo. Adalu ala alkhairi kafailihi. Naona jana tumeambia madereva na makondakta, mkifika mahala waambieni watu msikiti ule pale, msikiti. Manake najua mwaogopa kumwambia atakaye kuswali. Basi angalau waambieni msikiti. Baba zimesikia? Mwambie tu mtu msikiti ule pale, na wewe utadulisha atakaye. Wengine ukwambia ningaye haingii. Kisha uona haya, siambie shekhe, dereva wewe mtu ambaye sisi msikitini, mbona wewe ukuja? Mimi madhur. Dereva mwanamume pia anasema yeye madhur. Subhanallah. Nakwambia mmekuja kwa kusimama. Swali kwa kuheshimu ule wakati. Ala kulli hal, adalu ala alkhairi, nyumbani. Katika kitu ambacho kwamba zamani sisi tulikikukuta majumbani mwetu, tulikiwaona wazazi wetu namna wanavyoyatukuza haya. Sisemi walimu zetu, wazazi tu wa kikawaida majumbani. Kila mtu akiingia siku 10 utasikia hizi siku, hey, hakuna kuwasha TV, wewe hujui tuko kwenye siku gani? Hey, hakuna mambo ya kuteza sijui nini. Hey, hakuna mambo. Yaani tukikatazwa kufanya mambo, lakini kisha tukielezewa kwa nini tukakatazwa, sababu tumeingia kwenye siku 10 bora. Sasa ile environment tulokulia, tulikiishi nao, tukiishi ni environment ya kutukuza masiku haya bora. Leo hakuna mwenye akili ya kujua masiku bora ni yapi, masiku matukufu ni yapi. Zamani wewe ulikuwa mtu akiwa pale Amu huondoka enda Maka, ule umma utakao kuona pwani unaumuaga, wewe mwenyewe utajua huyo enda safari, enda safari ya maana. Leo mtu aweza akarudi akwambia bosi ulikuwa wa? Toka Maka. Yaani kama atoka Mwembe Tayari tu. Umeona zile ile ta'dhim sha'air Allah. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
Kule kutukuza tu hili jambo kwamba Mwenyezi Mungu amelichagua, Mwenyezi Mungu amelihusisha, Mwenyezi Mungu amelitofautisha, na wewe ikawa kwako lina tofauti katika moyo wako, ni alama kuwa moyo wako una ucha Mungu. Leo kuna watu wako tayari kuambia hii ni amri imekuja kutoka kwa president, hii ni amri kutoka kwa waziri mwenyewe, lakini hataki kuangalia kwa hii ni amri kutoka kwa Allah. Allah, Allah. Masala ikifika kwa Allah, wewe kwako nani? Na ndiyo mada yetu tuliyoko. Kwa nini hatuathiriki na Qur'ani? Kwa nini hatuathiriki na mawaidha? Kila kitu kwetu tumekitukua ni ada. Tumefika kuzungumza mahala kusema kam minal mawaidhi nasma, ni mawaidha mangapi sisi twayasikia? Sema ni kweli, mawaidha aina ngapi tunasikia? Kam min ayati llahi azza wa jalla natlu au tutla alaina, aya za Mwenyezi Mungu sisi wenyewe twazisoma. Lakini suala wakati unaposhika Qur'ani, hapa ndipo suala tutakapotuliulize tunaposhika Qur'ani, je, tunao ile istihdhar, kuhudhurisha katika moyo kwamba mimi sisomi Qur'ani, mimi nasoma maneno ya nani? Allah. Unajua, walillahi almathalul a'la, unaweza wewe kwenye WhatsApp na watu tofauti tofauti, ukainuka ukaziona message tofauti tofauti. Pembeni yako hapo kuna rafiki yako akwambia, bwana, nina message nimekutumia, hebu fungua. Na wewe umeona kuna message very important, ulikuwa wafanya nini? Waisubiri. Tuko hapa Sefu, uko na mimi? Una message muhimu. Kwa mfano, bwana, kesho ndio utajua utabaki kazini au hubaki. Kesho utajua utalipwa ama hulipwi. Yaani wangojea kitu ambacho kwamba pengine kitu kama kile wewe umeona kimefungamana na maisha yako. Mawili, ima utatoboa au ndio utaanguka. Na kuna rafiki yako akwambia, bwana, kuna message moja ninakutumia bwana, hebu fungua na wewe mara moja. Wewe bwana, tafadhali bwana, hebu subiri bwana. Yeye subiri nini? Fungua mwanzo hiyo. Wewe mwanzo fungua hiyo. Bosi, hebu subiri bwana. Kwa nini? Kwa sababu hii message ulioiona kwako wewe ina nini? Wewe ulikuwa kuna message watarajia, umeambiwa kesho tutakutumia message hiyo, ndio utajua, ndio final judgment. Na wajua hii message hii mawili, ndio kufaulu kwa maisha yangu au ndio kuanguka kwa maisha yangu. Na juzi tumezungumza kwa wale wanaofungamanisha vitu na kitu, lakini kwa wale ambao vitu vyao vote wanafungamanisha na nani? Allah, hawajali. Lao kamwambia wewe bwana, khalas, wewe kuanzia kesho kazini basi, atakwambia jazakallah khair, kwa sababu ajua wewe siye mwenye kuniruzuku, wewe ni sababu. Maadamu wewe ni sababu, kama Mungu alivyokuweka wewe ataniwekea mwingine. Wakati Mungu akikwambia basi hakuna tena riziki, hakuna mwingine atakayekuambia mimi nitakusaidia. Manake ndio uendao kikoani, utakwenda kumoja kikoani au Sarigoi, au utachagua wewe tena, utachaguliwa hata uchagui. Umefahamu? Mungu akikwambia hakuna, maana yake ndo hakuna weza kukusaidia. Na daktari hapo atasema tunjaribu sana. Huwezi kujaribu ambaye kwamba Mungu ashamwandikia hajaribiki. Sasa ile message wewe ni muhimu sana. Pengine mke wako umekosana, umemrai, mke wako akwambiaje? Nitakutumia message kesho. Kesho ndo utapata message ujue kwamba sawa tutaendelea kama kawaida au ndio basi. Huyu ketizie huku tiriri, unajua maana kutiriri? Bwana, hebu fungua tafadhali usome. Hebu fungua uangalie. Huwezi kufungua ukaangalia. Sasa unapoifungua ile message, hebu niambia kweli, utaweza kufungua message huku wafungua message huku wazungumza na huyu? Ukifungua ile message concentration yako yote iko hapo. Kwa nini? Wataka kujua in details katika kila neno alolizungumza.
Hapa nimefahamu vipi? Hapa amekusudia vipi? Hapa maana yake ni nini? Ndio sio? Hata neno kama hujalifahamu, kakosea herufi hapa, au mbona imekuwa hivi? Anasema mbona naona ametia double A kwa sababu kwa asbab, au utaita tafsiri nyingi, utaita misamiati yote hapo mpaka uweze kufahamu ilivyo nini, kwa sababu ile message kwako ina uzito. Na wakati tunapofungua Qur'ani tukajua hii ni message kutoka kwa nani? Allah, lakini si kwa viumbe, ni kwangu. Unajua tatizo sisi tunachukua Qur'ani tumeletewa sisi Waislamu. Kwa hiyo mimi, wewe, wewe, si sote. Kama mimi sitosoma vizuri utasoma wewe, si ndio? Hebu kuwa na mimi vizuri. Wakati mtu amekuita wewe na yeye tu akakupa mawaidha, waweza kusema haya mawaidha ukasema haya hakunikusudia mimi, na wewe uko wewe utasemaje haya mawaidha? Sijui kwa nini amenikusudia mimi, akaniita ustadhi, akaniita peke yangu pale kiblani, akaniambia maneno yale. Itakuwa sasa ya kuulizia. Lakini hivi sasa mimi nikizungumza jambo lolote sema ustadhi hakunikusudia mimi, kuna mtu pale. Ona, kila mmoja sikukusudiwa mimi. Na ndivyo tunavyochukua mpaka kwenye Qur'ani. Wakati Qur'ani tunaposoma mathalan inatuambia ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, si mimi, wako watu. Kwa nini muyafanyayo sio muyasemayo, muyasemayo sio muyafanyayo? Kwa nini muwe hivyo? Si mimi, si sisi Mayahudi. Ona? Kwa sababu kila anayesoma Qur'ani hachukui huu ujumbe ni wangu peke yangu, Mungu kanikusudia mimi. Anasema huu ujumbe ni wetu. Tusiishi tunavyoishi binadamu sisi kwa sisi, tukaona na Mungu tunatakiwa tuishi na yeye katika ujumbe wake namna hiyo. Unajua binadamu anaweza kutoa ujumbe bila kuangalia wale anaowapa ujumbe ni vipi, ni vipi. Mathalan, niwape mfano. Waziri wa kawi, wa energy, wa petroli wa Kenya, yani afanya watu wote wapumbavu, watu wote hawana maana. Kivipi? Aje aseme wewe bwana, mbona Tanzania mafuta rahisi kushinda Kenya? Ati wale Tanzania walinunua kitambo kabla mafuta hayajapanda Irani. Huku sikufanya watu wapumbavu siku zote. Wajua yaonesha huyu hajasafiri, na akisafiri ukatiwa tikiti na serikali, na akifika Tanzania upandishwa gari ya serikali. Hajui. Atuulize sisi tunaosafiri na magari yetu tukaingia boda ima ya Horohoro au ya Tarakea au ya Holili, tutamweleza mafuta tofauti yake ni vipi. Juzi wameelezwa mafuta Uganda ni rahisi kushinda Kenya, mafuta Rwanda ni rahisi kushinda. Sasa kama wao hununua kabla ya kupanda, nyinyi mlikuwa kwa wapi msinunue kabla ya kupanda? Siku zote Uganda mafuta ni rahisi kushinda Kenya, siku zote Rwanda mafuta ni rahisi kushinda Kenya, siku zote Tanzania mafuta ni rahisi kushinda Kenya. Si mafuta kupanda si yuzi tu Irani. Mimi wae nitawaonesha maresiti kadhaa. Nenda Dar es Salaam na gari, nikirudi natia mafuta Tanga. Nikitoka hapa kama gari haina kabisa nitatia 1000 hapa ya kunifikisha mpaka Tanga. Nikifika Tanga najaza full tank. Nikirudi nikifika boda najaza full tank, kwa sababu huku hayanunuliki. Sasa yeye utuambia sisi ati kwa sababu Tanzania walinunua mafuta kitambo kabla hayajapanda. Yaani, wajua mimi simlaumu huyu waziri, namlaumu president kwamba atagua watu hawaelewi kazi wafanyayo. Wajua hii ni kumtukana president, kwamba rais unachagua watu haelewi kazi yake. Yaani wewe unakuja kuhutubia watu kuambia yule amenunua mafuta kitambo ndo mafuta yakawa kwao yako rahisi kushinda kwetu. Ya akhi, doesn't make sense. Hata sisi si wafanya biashara, watu wa kawaida tu, lakini twaelewa hayo. Sasa lakini angalia, ona binadamu anaweza kujihutubia jambo, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuhutubia umma, hawezi kuwahutubia binadamu Ila kila mmoja ina mtashi ndivyo ilivyo kwake yeye. Hii Qur'ani wewe waweza kuishika ile aya, wewe ukaona imekutachi kwa upande huu, lakini ukiisoma kwamba umetumiliwa wewe. Unajua tatizo, ona kama waziri wa kawi ni mtu kumbe alikuwa hajui mafuta huendelea vipi, huendelea vipi, yeye ukitizia upokea mshahara tu, ni maana alikuwa hajui chochote kiendelea cha ulimwenguni, hajui. Na leo amekuja kujidhihirisha. Waswahili kwambia afadhali kunyeshe tujue kuvujapo. Huyu waziri haelewi Uganda waamiliana vipi, wapata vipi mafuta rahisi, Rwanda wapata vipi mafuta rahisi, Tanzania wapata vipi mafuta, haelewi, haelewi mambo ya kuelewa biashara ya mafuta empty, hajui chochote. Lao ingekuwa ni mtu muungwana na akili yake angejiuzulu kipindi hichi kuliko kusema maneno kama yale. Sangine kuna maneno wewe afadhali ujiuzulu kuliko kuyasema, yanakuvunjia hadhi yako sana, yanakuonesha kwamba wewe si licha kupewa uwaziri wa nchi, hata uwaziri wa kaunti hufai. Jamanini, tuweni makini, angaliani. Lakini makosa si yao hao, makosa ni yetu. Tulipoonekana sisi wapumbavu, sisi ni wajinga, sisi si wasomi, ndo tukaekewa watu luflufu. Wajua, mimi nilikuwa na msemo mmoja nasema, kule kwetu Amu, kule kwetu, poleni haya, lakini naeleza kweli. Ni nadira Amu kumuona mtu toa mawaidha si muamu. Ni nadira Amu kumuona mtu toa mawaidha si. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekaa madarasani siku zote. We ukija siku ya kwanza, siku ya pili, ikiwa hukusoma kisawasawa, jamaa watakutoboa tu. Yani jamaa, yani utaadhirika bure. Lakini wewe nenda kale Nairobi kule, mtu akimaliza chumba cha nne Amu ukimbilia zake Nairobi. Nini? Msikiti wote ukisimama kule kutoa, mashallah, shekhe huyo, shekhe hodari. Sababu wao hawakusoma hata juzu ya amma hawakuhifadhi. Sasa wewe ukizipiga zile za juzu amma onekana mashallah amehifadhi mswahafu yote. Sasa ndio sisi onekana hawa Kenya ni watu hawakusoma. Wewe eleze tu, kisha kuwaeleza kwa mafuta Tanzania walinunua kitambo ndo kwao yakawa rahisi, sisi tumechelewa kununua. Wallahi ni kitu mmekisoma, manake mpaka nikaona yani huyu atufanya sisi. Lakini ndio kawaida, mtu akitaka kudharau ni kukwambia neno la kukuonesha wewe hukusoma. Manake hakuna kitu kibaya kama ujinga. Mtu akikufanya wewe hukusoma, hujui, huelewi, amekudharau hadi ya mwisho mwisho. Sasa sisi tunaposhika ile Qur'ani, utamsikia mtu kwambia nipe mswahafu, na lao mtu kamuuliza wewe wafanya nini? Akwambia mimi nasoma. Wasoma nini? Nasoma Qur'ani. Umeshika nini? Mmeshika mswahafu. Haiji hata mmoja katika sisi akwambia Khalifa, naam, wasoma nini? Maneno ya Mungu. Unaona tofauti? Nasoma maneno ya Mungu. Mimi nasoma Qur'ani. Lakini je, iko katika mawazo yako Qur'ani ni maneno ya nani? Ameletewa nani? Kwa malengo gani? Wakati unapopewa dawa, ukimuuliza mtu hiyo nini dawa? Wafanya nini? Nala dawa. Kwa nini wala dawa? Nala tu. Kwani makosa kula dawa? Mimi tukue Panadoli nikupe. Wewe jua Panadoli. Kuna mtu hapa hajui Panadoli? Yuko ambaye hajui Panadoli hapa? Nikwambie tu mzee, nimekupa gift zawadi, kula. Utakula? Sina, mimi sina chochote. Nile kwa ajili ya nini? Sina matatizo.
Sasa wakati mimi nikishika Qur'ani, mimi sina matatizo, sina lolote, pata nisome tu. Ni kama ule mtu ambaye kwamba yuko atafuna ubani. Huwezi kumwona mtu atafuna ubani akwambia mbona utafuna ubani? Ah, ni mgonjwa. Natafuna ubani nasikia homa. Utamkuta mwenyewe atafuna, ni kama kujikeep busy. Au muone mtu ula sunflower, muulize mbona ula sunflower? Ah, nilikuwa ACU mimi. Yuala ni kitu cha kawaida tu ku pass time. Au mtu ametukua paramandi, pass time. Sasa na sisi tumekuwa tabia yetu tunapokuja kwenye mawaidha, twenzetu bwana, saumu kali, keti nyumbani watoto chokesha, twenzetu msikitini kuna ule shekhe hunena tu hachoki, ngalau tukapitishe pitishe masaa. Umeona? Umeona vile ambao mimi niwape tena mfano, mimi napenda sana kwa mifano. Bwana, tuna safari wapi? Twenda Dubai fanya biashara. Okay, basi wacha na mimi nende na mimi nikafanye nini? Nikatembee. Hawa wenda ni biashara, wewe wenda kutembea. Kweli katika safari zenu mtakuwa sawa sawa? Wewe unayekwenda kutembea, lau uambie hao waliokwenda kufanya biashara, oye, kesho tutaka tupumzike tu hapa hoteli. Loleta si hili, loleta sisi kufanya nini? Biashara. Kwa hiyo tusipofanya biashara tutarudi kuwa tumepata hasara. Lakini wewe ukijilalia sawa sawa yako wewe, kwa sababu mlengo lako kuja huku umekuja kufanya nini? Kupumzika, kutembea. Kwa hiyo pumzika. Sasa na sisi katika kusoma Qur'ani tuko tofauti, na sisi katika kusikiliza mawaidha tuko tofauti. Yule anayekuja, ngoja na mimi angalau nipate hata moja mawili, nibadilike katika miondoko yangu, nibadilike katika matendo yangu, nibadilike katika mfumo wangu, atapata moja mawili. Yule wata twende tukasikilize tu, kuna lipi? Pengine na mwisho akitoka akwambie tabban laka alihadha jamaatana. Wale walipomsikiliza Mtume, Abu Lahab alimwambia salala, kumbe si uliona kuna maana ya Muhammad, tabban laka Abi Lahab yule, alihadha jamaatana, yani wewe umetukusanya sisi kwa ajili haya tu, darasa lote maneno ni haya. Mwenyezi Mungu akaiteremsha tabbat yada Abi Lahab wa tab, kwa sababu yeye hakuja afaidike, alikuja ili aweze kukosoa. Sasa Qur'ani imekuwa haituathiri sababu kwanza hatuichukui kwamba ni maneno ya Allah. We muulize mtu yoyote kwenye simu yako kuna nini na nini, hawezi kuambia kuna maneno ya Allah, atakwambia kuna mswahafu. Umeona simu yangu, mashallah, hata mswahafu unayo, lakini hawezi kuambia hata maneno ya Allah yamo ndani humo. Umeona, mswahafu ndio maneno ya Allah, maneno ya Allah ndio. Lakini hebu kweli unapotamka mswahafu ndivyo unavyotamka maneno ya Allah. We mwenyewe kwa kweli pime hili, haya maneno mawili ni sawa? Lau mtu akakwambia bwana yule bwana haishimu mswahafu, utaona huyu haishimu mswahafu, yule bwana hata maneno ya Allah hayaheshimu. Kuna tofauti? Hakuna? Kitu ni kile kile, lakini maelezo ulipoeleza kama mswahafu umeonekana kama kitabu tu, lakini ulipoeleza maneno ya Allah, maneno mazito hayo, maneno makubwa haya, maneno matukufu haya. Sasa kitu cha kwanza kinachosaidia, je, unaposikiliza Qur'ani, unaposoma Qur'ani, unaposhika Qur'ani, au kwa lugha ya kwetu mswahafu, je, yaingia katika akili yako kwamba wewe wasoma, wewe umeshika, wewe wasikiliza maneno ya Allah?
Na wajua umuhimu wa hili neno? Unaweza kuwa neno umelizungumza, lakini wewe hata hulijui ukubwa wake. Saa ingine mtoto anaweza kukwambia baba hatari, lakini yeye hajui maana ya hatari ni nini. Ye amesikia tu kitu hatari, na yeye husema hatari, lakini nini maana ya hatari hajui. Wewe sasa, je, wajua maana ya hatari? Kwani wewe angalia sisi yale malori ya gesi, malori ya petroli yote yameandikwa nini? Danger, lakini yakianguka watu fanya nini? Na yameandikwa. Sasa makosa hawajui kusoma, lakini ile hatari hawakuichukulia kwa maana ya hatari. Ni hayo, mtu amekwenda na utizie na kipisi cha sigara hapa nini, akapate naye angalau keni moya, na wewe umeona ameandikwa hatari. Si maandishi tu hatari, lakini yule anayejua hatari, sijui mumenifahamu hapa, hawezi kukurubia hii gari kabisa. Keep distance ndiyo ataweka, kwa sababu anajua hey, wakati wote hapa hey, mlipuko wake sitouweza mimi. Sasa je, najua maana ninapozungumza haya ni maneno ya Allah, hili neno nalijua maana yake? Saa ingine mtu anaweza kukusifu akwambia kuoa raha, lakini ajua maana kuoa raha? Ile raha aijua kweli? Au yeye aona hajui tofauti ya raha na ladha? Kuna raha na ladha. Yeye pengine asema kuoa ni ladha, yeye akakwambia kuoa ni raha. Sasa pengine hisi tofauti. Yeye akusudia kuoa ni raha, manake wakati ukiwa kitandani na mke wako ile raha uisikiao hakuna kama hiyo. Yeye atakusifu ladha ya kitu, akasifu kitu chote, kitu chote akakisifu. Kumbe yeye atakusifu kitu kimoja tu, lakini hajui namna ya kuelezea. Na ndio sisi sengine katika Qur'ani hatujui namna kuweza kutoa maelezo sahihi juu ya Qur'ani. Unakwenda unamsikia mtu anamsikia msomaji, akaambiwa leo kuna msomaji fulani atakuja kusoma. Msomaji akaja akasoma mbele yake, akamwambia wallahi Qur'ani tamu. Tamu kivipi? Kumbe anakusudia tamu ikisomwa kwa sauti tamu. Mimi nikafahamu tamu ukiielewa, tamu ukiifuata, tamu ukiifahamu. Ye hako hapo, ye hataelewi ambiwayo, ye hata afahamu yazungumzwayo, ye hata hayaelewi na kuyatambua. Yeye ameangalia utamu wa sauti, utamu wa vikomo, utamu wa kuanza, utamu wa kupanda, utamu wa kushuka katika usomaji basi. Je, hii mswafu, hii Qur'ani inayosomewa, hii Qur'ani ninayoisoma mimi, baada ya kuyajua maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua maana ya kusema maneno ya Mwenyezi Mungu, je, nimeweza kuamiliana nayo kwamba haya maneno matukufu, kwamba ikikwambia ukifanya hili ndio kufanikiwa, ndio kufanikiwa, usipofanya hili hufanikiwi, hufanikiwi. Niwape mfano wale wanaojua kuendesha gari. Wewe njoo mwambie mimi ndio meneja wa Toyota, hii gari unaweza kuendesha bila breki, haina neno, utakubaliana? Kwambia wewe tembea tu barabarani, haina neno, si muhimu breki. Wewe nenda, wakati ukitaka kusimama inaweza kusimama, lakini si muhimu breki. Utakubaliana? Huwezi kuondoka nayo, sema hey, taondoka hiyo barabara, barabara ni hizi, wewe una mabreki, mambo kazi, watu isimamie watakapo wao, hawe huna breki. Kwa sababu unajua Breki ndio kila kitu kwenye gari. Kiwa sina breki na ajabu, angalia, angalia mambo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu yani ametengeza gari, lengo la gari ni kufanya nini? Kutembea. Lakini akatia na breki, makusudio ya breki ni kufanya kitu kisifanye nini? Lakini ukamwambia mtu mimi si bwana, kwani gari wewe utakaisimame utakaende? Utakaende. Basi toa hichi hichi usimamisha. Lakini haiwezekani bila hichi. Hichi lazima kiwemo. Kwani malengo yake ni isimame niende? Iende. Lakini kitie hichi kisimamio. Hichi ni muhimu sana. Subhanallah. Ilikuwa ni ima iende mbio au iende taratibu, lakini masala iende isimame sio malengo ya gari. Malengo ya gari ni kwenda. Lakini lazima tu. Na lao kikikosekana hichi hakuna atakaye kuondoka hata mmoja. Na dereva yote mwanzo hujaribu. Iko ziko sawasawa zashika. Sasa mimi na wewe twaisoma hii Qur'ani. Ehe, breki iko. Wakati Qur'ani inapotukataza tunaweza kushika breki? Wala tulqu biaidikum ila tahluka, musitokomeze katika mashimo ya kuangamia. Naweza kushika breki nikiona hapa mimi naangamia? Wala tanabazu bil alqabi bisa lismul fusuqu ba'da al-iman, musipeane majina mabaya. Jina baya sawa lile jina lina maana mabaya, au sawa lile jina litamfanya mtu awe mbaya, au sawa lile jina litamfanya mtu awe mzuri na yeye si mzuri. Unapomuita mtu mufti na yeye si mufti. Mufti, mufti na yeye si mufti, shekhe na yeye si shekhe, jina baya ile. Ya imam, licha kuwa imamu atakuwa mwadhini hayawa. Wewe umuita imamu aswa, la, pia haifai. Atanabuzu bil alqabi, watu waona ni shekhe ukamwita msela. Na msela kumwita shekhe pia haifai. Waambie shekhe, o bwana, msimuone hivyo bwana, o amesoma bwana, basi tu amejieka jieka kimsela, lakini o bwana ni msomi. Tanabuz bil alqabi. Sasa Qur'ani inapokuwa inakwambia hapa shika breki, utashika. Hapa achilia, tembea mwendo, utatembea. Nakumbuka juzi niliwaelezea kwamba Qur'ani wanatuambia ala qadari alhadafi takunu sur'a, kwa kiasi cha malengo yako ndio mwendo utakao kutembea. Mathalan, umesahau kalamu kwenye ofisi, katika ofisi kalamu yawezekana ukikumbuka ya utatoka mbio piga huyo kikumbo, ha? Muradi utatoka namna hiyo. Umesahau kalamu tu wewe, umesahau kalamu mahala nilikuwa nimekaa nikaisahau, ni kalamu yako. Utatoka kwa taratibu, kwa wakati mnasaba, pengine mpaka umalize darasa kisha uende. Umeipata haya, hukuipata. Lakini umesahau shilingi 1000, itakuwa sawa sawa na uliposahau kalamu? Hamu sasa, bidii itakuwa kubwa zaidi kidogo. Umesahau 10,000 itazidi, umesahau laki itazidi, umesahau milioni, hapo telea mbali. Wazee wanawake gonga wao nini? Hujui kila nikimbiliacho wewe kina thamani gani kwangu mimi, ndio sio? Tunapoelewa hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani kujua sisi tutakuwa tutatembea katika kutafuta maisha.
Yalipokuja masala katika kutafuta maisha, Mwenyezi Mungu atuambia famshu fi manakibiha, tembeeni kwenye ardhi mtafute maisha. Tembeeni, haina haja mbio. Maisha hayana haja mbio, usitie mbioni bure. Tembea tu kawaida, utayapata. Bora usikae. Almuhimu uwe na nini? Movement. Usikae. Lakini maisha hayatakiwi kutiwa mbioni. Si kila alokwenda mbio amefaulu. Lakini ni kila alokuwa na movement alifaulu. Huyu ni Mwenyezi Mungu aliyotuumba sisi na anajua maisha yanapatikana vipi. Ilipokuja katika masala ataka twende tukamwabudu, twende tukaswali, akatwambia idha nudiya lisalati min yaumil jum'ati fas'au, engeza spidi kidogo, fas'au ila dhikrillah. Usitembee kama mgonjwa, nenda kisawasawa, nenda mwendo wa kuonekana wewe uko hai. Unaona masala sasa yamebadilika. Kwa nini? Tumekwambia unapojua kile unachokikimbilia. Pale ilikuwa kalamu, nenda taratibu. Sasa senti ambayo unaweza kununua kalamu 10, engeza mwendo. Ilipokuwa masala sasa ni kutafuta pepo, akatwambia wasari'u ila maghfiratin. Sasa mwendo sasa sikusahau alfu, ni 10,000 baba, tena 10,000 za watu. Utakwenda vipi? Ulozisahau si kalamu, si alfu, ni 10,000 na za watu. Utatembea vipi? Sasa katika kuitaka pepo tuwe na movement ya haraka haraka, mbio. Hasi. Umeona stage ya kwanza kwenye riziki normal, tutembee kikawaida tu. Stage ya pili kwenda kwenye ibada tu, mwendo tuongeze. Stage ya tatu kuitaka pepo, tuongeze tena spidi. Haya, sikiliza stage ya nne. Sasa wewe wataka radhi za Mungu, wamtaka Mungu mwenyewe. Mungu asemaje? Fafiru ila Allah. Usitembee, ruka swa sasa, ruka. Sio wamtaka Mungu, ruka. Mungu usimwendee goe goe namna hii. Mungu ataka uone. Yaani kwa lugha ya kwetu, fungua speed governor. Finya. Angalia katika matatizo tulionayo sisi binadamu, utamsikia mtu amefiliwa, atakuwa mazishi, atakwenda mwendo, lao akipata ajali naye atakufa. Hafikirii huu mwendo nitembeao na mawili, ima nifike mimi au na mimi nikazikwe. Nenda taratibu, umewahi haya, hukuwahi nga hukuwahi. Mara nyingi wengi wale ndio kuzika henda na wao wakafanya nini? Wakazikwa. Bana ifanya bana, tutakosa mazishi. Ya akhi, afadhali tukose mazishi lakini tupate walozikwa. Tusende huko na sisi ikawa tena ni maziko mengine yamepangwa. Ukawa wengine huko garini, roho mkononi, akishika mabre, bosi, taratibu bwana. Wewe poleni bwana, mtanisamehe kwa sababu wajua time baada ya sabatu bwana, maiti atatoka nyumbani, mwate atoke, asitoke kaburini tu. Si akitoka kaburini tutamdirika, mwate atakwenda kumdirika hapo hapo. Na kuna watu vile hawajui dini. Umekuja wewe ashazikwa, swalia pale pale kaburini, haina neno. Hii pangine watu hawaijui kwamba wewe ukija maiti ashaswaliwa, ashazikwa, au ashafika makaburini, usiwe lata parpar. Ngoja amalize kuzikwa, akimaliza simamani pale mulokuja, Allahu Akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimswalia mtu akiwa ashazikwa na ameshaswaliwa, wakamzika, alipojua naye akaenda akamswalia, na wewe ndio mswalie. Lakini mambo kutupeka mbio na wewe ukatuzikifanya na sisi tuzikwe, hatutaki. Sasa Mungu anasema ikiwa masala ni kuja kwangu sasa, hapo unlimited, fafiru, ruka haswa. Sasa utakapokuijua kwamba haya mazungumzo yananihusu mimi, yamenikusudia mimi, nimeletewa mimi, Kila nikiangalia huku simuoni yoyote. Lazima uyachukulie kwa ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Unaona Mwenyezi Mungu amwambia Yahya, shati ya maneno yachukulie kwa uzito. Ndipo pale unaposikia Qur'ani, ndipo pale unaposikia mawaidha, haikupi fikira yake. Wala kuna watu wakisikia mawaidha sema nitamani fulani angekuweko leo. Haya yamemgonga yeye mia, maana wewe swahaba huna matatizo. Tatizo letu sisi iyaka ani wasma ya jara, si wewe, lakini ninamkusudia jirani yako mimi. Mimi nakukusudia wewe, wewe jirani sikiliza tu, si yako haya. Ni majirani si yenu, ni ya hawa walioko msikiti. La, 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 la. Ingekuwa kila mmoja wakati akisikia mawaidha asema haya mawaidha nimekusudiwa mimi tu, hakuna mwingine. Haya yamenilenga mimi moja kwa moja, hayajamlenga mwingine. Huyu kama amejua hali yangu. Na jingine, je, tuna hakika sisi katika yani kwamba kufaulu kwetu ni kufuata maelekezo yaliyoko kwenye Qur'ani na kuepuka makatazo yaliyokatazwa ndani ya Qur'ani? Kwa hiyo ukitaka kuathirika wewe na Qur'ani, kitu cha kwanza kinachotakiwa elewa kwamba mimi sisomi Qur'ani kama jina Qur'ani, nasoma Qur'ani kama ni maneno ya, sio kama ni maneno ya Allah, tena nilioletewa mimi. Mimi ndo nilokusudiwa. Hii Qur'ani imeletewa mimi. Mtume ameletewa tu anibainishie, lakini mtakiwa katika hii Qur'ani ni mimi. Yaani mtume hajaambiwa swali. Yaani yeye anapoambiwa yeye swali, ili sisi tuwe na kiongozi ambao kwamba twaweza kumfuata kwa kumuona yeye waswali. Lakini mtume Mwenyezi Mungu alikuwa ameshamfanya protection. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman, kisha allamal. Mungu anajitaja yeye mwenyewe, kisha anasema kazi yake allama al-Qur'an, kisha khalaqal. Sasa hii Qur'an alifundishwa nani na mwanadamu baadaye? Allama al-Qur'an, kisha ndio khalaqal. Ujue kwamba allama al-Qur'an amefundishwa mtume kabla mimi na wewe hatujaletwa. Qur'ani Mungu amemfundisha mtume kabla mimi na wewe hatujaletwa. Mtume ashatengenezwa kwa system afuate kila liliomo ndani ya Qur'ani kabla mimi na wewe hatujaumbwa. Kisha sasa sisi kwa kuwa tumeumbwa baada ya Qur'ani tayari, allamahul bayan. Qur'ani inakupa mwangaza, haikupi elimu. Qur'ani inakupa mwangaza katika elimu. Si kila elimu ina mwangaza, wa ila waliotengeneza corona, unajua corona maradhi ya kutengenezwa ni elimu, si elimu? Lakini ina madhara, ina faida. Alotengeneza nyuklia Hiroshima sijui na Nishima sijui na Nishima, ni elimu si elimu? Ina faida na hasara. Alotengeza hizi silaha wanaziita damar shamil, sijui kizungu wanaziitaje? Wanaziitaje kizungu? Hakuna alijua kizungu? Ha? Weapon si ni ile bunduki? Ha? Haya, weapon zile silaha za kumaliza maliza zile, ha? Mass instruction. Haya. Radhiallahu anhu. Walotengeza silaha zile, lengo na madhumuni hawakukusudiwa ndovu, tumekusudiwa sisi. Je, wanao binadamu watu kama wale? Ile elimu yao inamwangaza au ni giza lile? Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume swalla sallam alisemaje? Khairukum man ta'allama alqur'ana. Kwa nini Qur'ani iwe ni bora ya elimu? Yaani anayesoma Qur'ani hushinda aliyosoma science, aliyosoma history, aliyosoma biology, aliyosoma physics, aliyosoma chemistry. Naam, kwa sababu Qur'ani yakupa wewe allamahul bayan.
Hili si zuri kumfanyia mwenzangu, hili halifai kumfanyia mwenzangu. Elimu nyingine hakuna hizo, anakuangalia we maliza. Na mara nyingi hawatengezao vitu kama hivi humalizwa wao mwanzo, ili kusudi asije wakatengeza cha kuharibu hichi. Unajua wale watengezao mastaki, akitengeza ile funguo malaya, ile funguo ya kufungua kila kufuli, kisha uharibiwa, asije akaenda kaiharibu tena ile, na yeye humalizwa. Utakuta wewe watengenezao nyukulia, akimaliza kutengeneza na yeye humalizwa. Nini? Asije akatengeneza ya kuharibu hii. Sasa aje mwingine astadi upia, kwa sababu kwao hakuna allamahul bayan. Kwao ni elimu tu, lakini elimu yenyewe haina faida kwa wanaoisoma, ni madhara matupu. Sasa wakati ninaposhika Qur'ani, nishike kwa hichi kitabu ni kwa faida, mmeletewa mimi, nimekusudiwa mimi. La ilaha illallah. Naona wakati umekwenda, tukome hapa inshallah. Asa malengo sisi kubakia hapa ni tutaka hii Qur'ani mara hii insha Allah, haswa haya masiku 10 utoke wewe ukiwa umekuwa ukisoma Qur'ani, uione wasoma Qur'ani ile aliyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alosema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, tumeifanya nyepesi ni Qur'ani katika kuwedheka, haina uzito, lakini fahal min muddakir, yuko atakaye kuwedheka nayo. Mungu asema ameshaifanya nyepesi kwa kuwedheka nayo, lakini twataka suala ni hilo. Unajua tulipokuwa wanafunzi sisi, kuna masomo kila mmoja katika mwanafunzi alikuwa kuna somo alipenda. Sasa utamwona kwamba somo langu hilo, hataki story. Lakini kuna somo jingine yeye atakutilisha story, bune hata na mimi sasa, na mimi hivi sasa hili somo langu. Si kwa mengine hatuelewi, hili mmelichagua mimi, hili mmelipenda mimi, au mwalimu alinipendekeza hili somo. Mimi nakumbuka kuna masomo nilikuwa siyapendi, si kwa mimi siyapendi, nilifanywa nsiyapende. Angalia Mwenyezi Mungu aelezea Qur'ani, yakad yassarna alqur'ana. Mungu leo wewe ukimchukua mwanafunzi mwanzo ukimsomesha ukamwambia Mungu anasema Qur'ani nyepesi, kuna mwanafunzi atasema Qur'ani nzito? Lakini walimu walikuwa wakija klasini kwetu wakituambia, nyinyi mnajua tunasoma somo gani? Hisabu. Mnajua hisabu? Hili ndio somo gumu katika masomo yote. Ushamjenga mwanafunzi akili gani? Akili ngumu. Wajua hakuna enda skuli kwa kupenda. Sisi tulikuwa tukaenda skuli au madrasa, hakuna enda kwa kupenda. Nzijana, kijana kwake mapendeleo yake ni kufanya nini? Kucheza. Kwa sababu hakuna kijana ahimizwa kuteza. Ushamwona kijana akihimizwa cheza, cheza? Yeye mwenyewe kwambia mama ndio nje kucheza. Humpati kijana akakwambia mama ndio madrasa. Ila akijua kwamba lao asipokwenda kuna mbati. Lakini leo mtoto, wewe mwangalia yule mtoto wakati ikifika kucheza, asipotoka haogopi, hasemi nisipokwenda kucheza nitachapwa. Pengine ameshikilia shikilia jambo. So fitra, maumbile ya mtoto ni kucheza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, innamal hayatu dunya laibun. Ona stage zile za maisha ya mwanadamu. Mwanzo maisha ya kwanza ni laibun, acheze acheze acheze, walahun, kisha apumbae. Mtoto asipocheza utotoni atacheza uzeeni. Hamjaona mijizee apenda kucheza cheza? Kaliona zee limetia na earphone mtihani lala ngoma. Hakuteza ujanani. Hakuteza ujanani. Mungu amempangia, amepanga hizi stage kusudi. Sasa walimu wanakuja wanamwambia mtoto, he, hili somo ni zito, hili somo ni gumu, hili somo watoto wengi wafeli. Sasa wewe kazi yote Mimi kuja hapa ni feli. Umeona, angalia Mungu akwambiaje? Walaqad yassarna alqur'ana. Na ndio wewe ukaona mpangilio kijana mwanzo hakusomeshwa Suratul Baqara, mwanzo amesomeshwa nini? Qul wallahu ahad. Aone hii sura nzima ni kumbe kuhifadhi sura si nzito. Qul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Kumbe kare tres mimi shahifadhi. Akianda alhamdu akaja qul a'udhu bin nas akala qul bil falaq qul wallahu ishahifadhi sura nne mimi mwenyewe kwambia sura nne nazihifadhi. Ngoja baba, kuna ngwamba utapambana nazo huko. Lakini amefundishwa, ameanda maji ya magoti, maji ya kiuno. Unaona ule kijana bado usimama, bado usimama, bado usimama mpaka akifika usimama, haya haya haya, akafundishwa kidogo kidogo, lakini mtundi tu kantia mtoni mwako kama atazama. Hata zile spimpuli zile utaziona uenda katiti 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 uka. Lakini sasa walimu wengine tuliwapata walikuwa hawana saikolojia nzuri. Sasa Qur'ani lazima tuitukue, tuifanye ni ya, kila mmoja ni yangu. Kwa nini mimi sifahamu? Umewekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, litubayina linasi manuzila. Wewe kazi yako ni kuwafahamisha watu. Rudi waangalie, Mtume atakuelezea hapa kufahamu maana yake ni. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La.